Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Na hii ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kupata zile update motomoto, update ambazo zimepikwa zikapikika kabisa, na ni update ambazo zinatoka chini ya ufungu kabisa, ambazo hauziwezi kuzipata sehemu yoyote zaidi ya hapa hapa Dar_Live_Trends. So unachotakiwa ukifanya ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu hizi hapa, kwa sababu siku zote wana East Africa siku zote tumekuwa wamoja sana, na tumekuwa tukisubiria kwa hamu kitu ambacho kitakuja kutokea kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. E bwana, ni long time ago hatujawahi kuona wawili hawa hapa, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuweza kufanya show kwa pamoja kabisa, lakini this time mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Tanasha Donna Oketch wataweza kuperform katika jukwaa moja. Watu wengi wamekuwa wakiongea mambo mengi sana, Dar Live hii ikoje hivi? Ni kweli Tanasha Donna Oketch anakuja kuperform na mtu mzima Diamond Platnumz au ni kanjanja kanjanja za hapa na pale? Lakini na mimi nakujibu kwamba ebana, I'm not sure in 100%, lakini tu mambo ya chini chini yanayosemekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch ataweza kuperform jukwaa moja na Diamond Platnumz katika sherehe za siku ya mabingwa duniani ambazo zitafanyika jijini Dar es Salaam tarehe 22 mwezi wa 8. Basi mtazamaji wangu, ni kitu kikubwa sana, kama ulikuwa haukijui basi uweze kutambua tu hivyo kwamba Tanasha Donna Oketch this time ataweza kushare jukwaa moja na mtu mzima Diamond Platnumz. Si kwamba wote wataperform kwa pamoja, lakini I'm not sure kwa sababu wawili hawa wana nyimbo ambayo ni moja ambayo inajulikana kwa jina la Gere. So inaweza kuhappen, inaweza kutokea kwa vyovyote vile Diamond Platnumz akaperform kwa pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunajua pia wana chemistry na wana ngoma yao ambayo inajulikana kwa jina la Gere, ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz. So anything can happen, so tuweze kuwait, tuweze kusubiri, tuone kitu gani ambacho kitaweza kuhappen siku hiyo ya tarehe 22, kwa sababu siku hiyo hapo imekuwa siku ambayo ikisubiriwa na watu wengi sana, na kila mmoja macho yake yote yakiangazia siku hiyo hapo, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kujua siku hiyo kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Lakini at the same time watu wengi wamekuwa wakitamani sana siku hiyo kwa sababu ya kitu ambacho kinadaiwa kutokea siku hiyo ya tarehe 22, kwa sababu tunajua kabisa mziki wa Diamond Platnumz pindi anapokuwa kwenye jukwaa unakuwa ni mziki mwingine, lakini pia mziki wa wanasimba pia unakuwa ni mziki mwingine, lakini pia bila kusahau mziki wa Tanasha Donna Oketch ni mziki mwingine kabisa wa African Queen huyu hapa kutoka kipande cha East Africa, kwa sababu siku zote tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanadada ambaye amekuwa ni mshawishi, amekuwa akipendwa na kila mmoja ambaye yupo katika industry hii hapa, kwa sababu amekuwa akifanya vitu vikubwa mno ambavyo havitegemeki kama kweli Tanasha Donna Oketch anaweza kuvifanya vitu hivi hapa, lakini at the end of the day ameweza kuvifanya na ameweza kuleta changamoto kubwa sana na ameweza kuongeza mashabiki wengi sana kutokana na kile kitu ambacho watu wengi walikuwa hawamwamini kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya kitu hiko hapo na ameweza kuleta chachu kubwa sana katika mapinduzi ya burudani. Hakuna ambaye alitegemea kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya kitu kikubwa kama hicho, lakini tumeona kabisa ni kweli ameweza kufanya na ameweza kudeserve kila kitu ambacho ameweza kukifanya. Ni kitu kikubwa sana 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 ambacho wewe hapo unaweza kuchukulia simple, lakini ni kitu ambacho bana kimeenda shule sana na kila mmoja akimpongeza. Sasa watu wengi wakiwa wanajiuliza how can be happen siku ambayo TanashaDonnaOketch na Diamond Platnumz watakuwa wakishare jukwaa moja kabisa katika kuhakikisha watu wanaweza kupata burudani na wanaweza kuwaburudisha wana Simba siku ya tarehe 22 hiyo hapo ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Unaonaje wewe hapo? Ni kitu ambacho kusema za ukweli ni cha kuzingatiwa sana na ni cha kupongezwa kwa sababu kila mmoja anaonekana kufanya vitu vizuri kabisa kutokana na kipaji chake ama kutokana na ukubwa wake, kwa sababu Diamond Platnumz lazima mwenyewe alifunguka kabisa kupitia Wasafi TV, Wasafi FM 88.9 na kusema kwamba yeye kama yeye kusema za ukweli ni kama vile ana arosto, kwa sababu ni muda mrefu hajawahi kufanya show kwa sababu kutokana na vitu vya corona. Kwa hiyo show zote ziliweza kubi postponed na hazijaweza kufanyika tena. So ameweza kuahidi kwamba this time kwa kweli ataweza kufanya vitu vikubwa, ataweza kufanya vitu vikali sana, ambapo mashabiki wamsubirie tu Simba kama Simba, kwa sababu amesema bana yeye kama yeye yupo vizuri na anahakikisha kwamba kila mmoja ataweza kukipata kile ambacho ataweza kukipata. Ni kitu ambacho watu wengi kusema za ukweli walikuwa hawajategemea kabisa kwamba Diamond Platnumz na TanashaDonnaOketch wanaweza kuja kuperform katika jukwaa moja kama vile ambavyo itaweza kutokea siku ya kesho. E bana, watu wengi wanazidi kujiuliza kitu gani ambacho kitakuja kutokea siku ya kesho. Basi majibu yake ni kwamba tusubirie hiyo kesho, alafu tuone kitu gani ambacho kitaenda kutokea, kwa sababu mziki wa Diamond Platnumz si mziki wa kitoto, ni mziki ulioenda shule, ni mziki ambao umepimwa ukapimika. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia kwa ukaribu kabisa, nami nitakwambia yaliyojiri na yatakayoendelea na kitu gani ambacho kita happen. E bana, mtazamaji wangu, mpaka sasa hivi usiwe na pressure. Watu wengi wanaona kabisa news zangu kama vile ni za kubahatisha, lakini nakwambia tu mimi ni mbea ambaye nimebobea. Nikikwambia kitu ujue ni kitu ambacho kinatakiwa kuja ku happen, lakini kisipo happen ujue ni kwa sababu tu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini nikikwambia kitu hapa mimi ninakudokeza ili wewe mwenyewe kitu kikija kutokea useme bwana, Dar_Live_Trends alishawahi kusema kitu hicho hapo, na ndio maana mimi nipo pamoja na wewe mshabiki wangu ambaye kabisa unanikubali na mimi kama vile ambavyo ninavyokukubali. E bana, achana na wale wenye chuki kuhusiana na Dar_Live_Trends, kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili ya kujuzana yale ambayo yote mimi ninahitaji kukujuza wewe hapo. So siwezi kukaa na kitu moyoni alafu eti nikasema mshabiki wangu nisimpe kitu ambacho mimi ninakijua. So lazima nitakuja hapa anytime any day kukupa kile kitu ambacho kinaenda ku happen. So mzigo ndo huo hapo wa Diamond Platnumz na TanashaDonnaOketch kuwa katika jukwaa moja. E bana, tusubirie mambo makubwa sana lakini tu pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini comment yako pia ni kitu cha msingi sana. Mimi ni sign out, bye bye.